Poa poa.
Mzee wa pasi
Nani?
tayari. Mzee wa pasi milioni, hebu tueleze pira la leo, hatujaelewa elewa hapa. Hebu wewe tupe tathmini yako kwanza.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nawashukuru sana wana Simba wote Tanzania nzima kwa kumtanguliza Mungu wetu. Unajua sisi watu tunapenda sana kumweka Mungu mbele, na kadiri siku zinavyokwenda unaiona timu jinsi inavyocheza, yani unaona wachezaji, hujui kikosi cha kwanza kiko vipi, cha pili kiko vipi, yani timu nzima yani inakunjuka, na wana Simba wote yote kwa yote, sana sana Mungu unajua ukimweka mbele anakupa burudani, na ndio kama hivi hapa Lupaso sisi kwa kweli tuna Mungu kwa kweli anatuona, tuna enjoy kaka. Tuna enjoy sana dadangu, tuko vizuri.
Mna enjoy mpira wa leo, tuelezee kwanza. Lile biriani umeliona wewe au ilikuwa tu pira butua butua? Maana kipindi cha kwanza kulikuwa hakuna goli.
Hamna, unajua Simba yetu tuliokuwa nayo sasa hivi inakufunga dakika aina yote dadangu. Yaani inajielewa kwamba tucheze mpira wa aina gani na tupate matokeo aina gani. Mashindano kama haya ya ligi kuu, cha muhimu sana ni point. Kuna mechi moja inakuja kubwa sana barani Afrika ambayo sisi inabidi lazima tuicheze. Kwa hiyo hata timu yetu leo ukiangalia ilikuwa haikutumia nguvu kubwa sana, ilikuwa inajua kabisa Dodoma Jiji ni timu inayotoka mkoa wa Dodoma na Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Tucheze kidogo katika nidhamu, tusizalilishe mkoa wetu wa Dodoma. Ndio maana kama vile ulivyoona tumepiga pasi milioni 3, hatukutumia nguvu kubwa sana dadangu. Pasi milioni 3 na pointi 3 na magoli mawili, safi kabisa, na tatizo la aina yote dadangu.
Haya, nani amepiga pasi nyingi leo katika hizo milioni 3?
Timu yangu mimi ukiangalia Cross Chama Mwamba Lusaka yule leo yeye mwenyewe kapiga pasi kama laki tano laki sita hivi. Yani kwa kifupi yani ndio hivyo tu, pasi tulizopiga milioni 3 na laki 5 tu dada. Sio nyingi kivile tu, pasi za kawaida tu.
Leo tumeona Dodoma kipindi cha kwanza kidogo walikuwa wakiwazuia, mmejaribu kushambulia lakini wakawadhibiti msipate goli. Unadhani wao walikuwa bora sehemu gani Dodoma Jiji?
Hamna, unajua Simba watu wanashindwa kuelewa. Unajua Simba kutokana na jinsi tunavyomweka sana Mungu mbele, tunaona ya baadaye. Yaani tuna ile kitu kwamba unavyomuona paka mwenye malengo ya kesho, paka mwenye malengo ya kesho, amri paka mwenye mimba, ndio style yetu Simba Sports. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza tunajua dakika yote lazima tutawapiga, hatuna pressure aina yote. Ndio maana tulikuwa tumerelax, hata sisi wenyewe tumerelax. Ukiangalia tumepiga zile goli, hamna tu wote walikuwa wanashangilia leo. Tumeona vitu vya kawaida, kile yetu kubwa sana iko kwenye shirikisho.
Mmepata alama 3 lakini bado mtani anaongoza. Wewe hii haikupi hofu kuwa upande wa pili msimu wanachukua?
Sisi hatujalishi, kila mtu aangalie mechi zake.
Kwa kama kuchukua wachukue tu.
Wale sisi hatuna wasiwasi na yote, na wana Simba wote hilo wanalijua. Ndio maana naambiaga sana tumweke Mungu mbele. Hivyo ukiangalia kama magoli yetu ya Simba Sports tunayafunga kama watu ndio wangekuwa nagawana gawana ng'ombe, si ng'ombe zingekuwa zinaisha tu dadangu.
Nani anagawana ng'ombe?
Hawa unajua kutokana na hali ya maisha, mishahara hawana, watu wakaangalia tumia akili gani ya ziada, wapewe ng'ombe wagawane gawane, walipane mishahara dadangu.
Mnaendelea kufunga na kushinda katika mechi zenu. Mmetoka kushinda dhidi ya Biashara, leo mnashinda dhidi ya Dodoma. Unamwambia nini mtani wako ambaye anaongoza ligi kuu?
Yeye mwenyewe angalie, ajipange, akaelewe slogan yangu mimi ni ile ile, Simba sio kuku na Simba nyati. Sisi tunajiamini, tunajielewa, hatuna wasiwasi na yote. Sisi ni wazee wa kupanda aeroplane siku zote nakwambieni. Si unajua aeroplane, si unajua wewe unafikiri ukipanda aeroplane unapita barabarani ukasikia wewe mahindi choma, mahindi choma, hamna mle.
Aeroplane. Tarehe 13 wanakuja hapa Tuisila Kisinda na timu yake nzima Berkane, wanakuja kucheza katika dimba hili la Mkapa kwenye kombe la shirikisho. Na fikiri moto wa Tuisila unaokumbuka kukutana na Onyango. Vipi mechi hii kwako?
Hiyo hainiumizi kichwa kivile kwa sababu wako na Tuisila, vita si tushapiga na sisi ndio tulisababisha vita ipotee Simba Sports kwa mechi tulizowafunga. Vita imepotea sasa hivi katika ramani Afrika Mashariki na Kati. Hapa Simba ndio timu ndio inacheza mashindano ya kimataifa, hakuna yote yasiyojua hilo. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, tumweke Mungu mbele, inshallah tutapata matokeo mazuri tu katika hiyo mechi tutakayocheza nao jamaa zetu wa Morocco.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na usije ukasahau paka yoyote mwenye malengo ya kesho yake, amri panya mwenye mimba.
Na magoli ingekuwa magoli ng'ombe nini?
Ingekuwa magoli kama ndio hivyo watu unapata kila ukifunga goli unapewa ng'ombe, mbona tungemaliza ng'ombe zote?